Mvua kubwa iliyonyesha katika maeneo ya mwambao wa kusini mashariki mwa Brazil imesababisha mafuriko na maporomoko ya ardhi ambayo yamesababisha vifo vya watu 36 na kuwaondoa mamia wengine, kulingana na taarifa kutoka kwa mamlaka ya jimbo la São Paulo. Waokoaji wanaendelea kutafuta waathiriwa na kuunganisha upya mikoa zilizojitenga na barabara zilizo wazi ambazo baadhi yake zimesalia kufungwa na kunasa idadi isiyojulikana ya watalii waliosafiri kwa ajili ya sherehe ya Carnival nchini Brazil. Utabiri wa hali ya hewa inaonyesha mvua kubwa itaendelea katika eneo la pwani la São Paulo na kutoa changamoto kwa timu za ulinzi wa raia na idara ya zimamoto na kuongeza matarajio ya idadi kubwa ya vifo. Serikali ya shirikisho iliamua kuhamasishwa kwa wizara kadhaa kusaidia waathiriwa, kurejesha miundombinu na kuanza kazi ya ujenzi. Jimbo la São Paulo lilitangaza hali ya janga la siku 180 kwa miji sita baada ya kile ambacho wataalamu walielezea kama hali mbaya ya hali ya hewa isiyokuwa ya kawaida. Operesheni katika bandari ya Santos, ambayo ni kubwa zaidi Amerika ya Kusini, ilikatizwa huku kukiwa na upepo mkali unaozidi kilomita 55 na mawimbi ya urefu ya mita 1 Jumamosi, kulingana na chombo cha habari cha ndani. Na mawimbi ya urefu wa mita 1. Rais Lula da Silva alifika kuzuru maeneo yaliyoathirika siku ya Jumatatu. Wakati wa hotuba iliyotangazwa kwenye televisheni ya kitaifa ya Brazil, rais alitoa wito wa kuomba kwamba mvua ikome kuruhusu shughuli za kuokoa watu jiji hilo liendelee.
Kwanza kabisa, niwaombe sisi tunaomwamini Mungu tumuombe kidogo tu juu ya hali ya anga, ili mvua isinyeshe siku zijazo, ili tufanye kazi na kuwaokoa walioathirika. Hatupaswi kujenga nyumba zaidi katika sehemu ambayo inaweza kuathiriwa na mvua nyingine. Maporomoko ya ardhi yanaweza kusababisha watu wengi kukufa.